We, nawaambia guys, ile kitu nimeona Tash akifanyia wale watoto wa Betty Bayo. We. Hey, guys, ebu welcome back again to this beautiful and amazing YouTube channel. If you are new here, make sure you pay this video a thumbs up, comment, and also subscribe if you haven't subscribed. To my new subscribers, thank you. Welcome, feel at home. To our returning subscribers, thank you so much for the support. Nawapenda sana sana sana. Road to 10K subscribers. So we, kuna hii video ina trend sana, na hii video Sky alikuwa na unbox kitu fulani pale kwa room yake, and then Dani kamfuata and then baba akamfuata, and kuna conversations zilikuwa pale. So you know the dad si mtu wa kamera, and alikuwa anajaribu kuambia Sky that alikuwa anauliza Sky anakaaje, and then Sky akaambia watu kwa comment section wa comment anakaaje, but the dad hakutaka, alimwambia make sure you utrim your part, ukiedit uitoe. And then Sky was like okay, but so guys, wacha niwaambie kitu yenye ilifanyika. So pale Sky ana shoot vitu zake and then baba wako pale nyuma yake na Dani, and the dad was having a conversation with Dani. Wenye mulisema Tash ni mbaya, sijui kama leo mtaamini that he is a nice man, he is a nice dad, he is a nice stepdad. Because sitaki niseme tena dad, mkuja kuniambia oh, watoto wako na dad. Ni baba wa kambo mzuri sana na ambaye alipenda watoto wa Betty. And now hii ndio ile kitu nimekuja kurealize that that's why like just ignore. This is the main reason as to why Tash hatakangi kuacha wale watoto. So guys, before tuendelee sana, ninataka you watch that video hapo, ndio sisi wote tuingie kwa boat moja, nisiwache wengine nyuma, like wakiuliza evidence evidence. So
You look nice. Sharp boy.
You guys are crazy.
Oh my God. Guys, we have this nini.
Huh?
I want you to use for my under eyes and we see, yeah?
Mama? How am I looking?
You look good. Comment section, how is he looking?
Kwani yako wapi? Unachukua wapi? Ah, why are you doing that?
Cha, what?
Nini hiyo nini? Hiyo part yangu kate.
Why?
You know me, I'm not an online person.
Ah, it is fine.
Maybe you put on nani anaitwaje? Dani. Si ndio?
So guys, now we have this part.
Okay.
Now we are unboxing.
You. Yeah? Make sure you
Nimekuja na brush yake. Wow. Wow.
Okay, so if I tell you to watch PS for 1 hour
Wow.
When it comes to the brush.
Okay, I wish if I knew, I thought it was small.
and then read for 8 hours, why can't you just read the hours you watch the PS?
I thought it was like a small palette. If I knew, I would have not bought that other blush, but it is fine.
Yeah, but then you can't read for that long. You cannot read for like 2 hours. That's so long.
It is fine. It is okay.
Oh, so you can play PS for 2 hours, but you cannot read for 2 hours.
You know, PS is different because reading, if you do like reading, when you do too much, you get bored.
Okay, let me look at that inspo again.
Like, you know.
Yeah, so you read. Make sure you read.
Okay.
Yeah. Okay? Na nimechukua hizo remote.
Okay, I can see.
Uchezi for now.
I can see that. I can see.
Uchezi for now. Sawa. You read before you play that PS. Take care, guys.
Okay, then bye bye.
Pale mmesikia Tash alikuwa na kusikia ni ngumu sana unless we masikio yako ni ile inasikia vizuri, cause hapo Sky alikuwa anaongea na create content zake, nao walikuwa nyuma yake pia wanaongea, so hawako that audible kabisa. So dad was like telling Dani that anapaswa asome, and then Dani was like, "Ai dad, mtu hawezi soma for 2 hours, hizo masaa zote ni mingi sana." And then the dad was like, "Make sure you read, hata kama ni mingi, make sure you read, na nimeficha hizo remotes." So ndo ule baba mnasema like anaweza fanyia watoto kitu mbaya. Na kuna watu kwa comment section wanakujanga kusema, "Oh, kila wakati Sky Sky una kazi." Nitaendelea kusema as long as the kids wanatreatiwa vizuri, I'll talk. I'll talk. Wacha ni praise Tash, wacha tumpe flowers zake ile time anaweza ziona, anaweza zinusia. Si ile time mtu amepass ndo tunakuja kukimbia kimbia, "Oh, he was a nice man, he was a nice dad to Sky and Danny." No, no, no.
Wacha tumwambie sahi. Yeah, and Tash, what you are doing, unafanya kitu safi sana, kitu mzuri. Keep doing what you do. Ignore what people are saying about you. As long as wale watoto wa Betty wanafurahia. The way you loved Betty, ndio unapenda pia watoto wake. Na hiyo ni kitu iko inaonekana. Unajua kuna mtu like kitu mzuri about Tash, si mtu wa mtandao. Ati mtu aseme oh, like anapendanga kupost juu anajua atapata views, apendi hao watoto. Hapana, hii si mtu wa mtandao. Vile mlikuanga mnasema hapo nyuma, oh, Kanyari anapostingi for views, apendi sijui nini nini. But this guy anapenda hawa watoto 100%. Si mtu wa kamera, si mtu wa mtandao, unless akuje kukua captured ama ingie kwa kamera ile yenye ajui. Maybe Sky ilikuwa na shoot na hakuwa anajua. Hivyo ndo mtamuona kwa kamera. Yes. So Tash anafanya kitu safi sana, na tuendelee pia tuache kuongea vibaya about sijui co-parenting yake na Kanyari. Wanafanya kitu safi. Najua watu wengi wako like wako shocked kuona two men co-parenting, but is najua it's rare, but itabidi tumezoea. Sasa tujue na hawa that ina happening that men can co-parent. Because ukijaribu like kuangalia the kids wanapenda both parents, both dads. Hawawezi penda dad wasahau baba ambaye ni biological father. Hawawezi penda baba wasahau their stepdad ambaye ni Tash na ambaye alikuwa anaishi na mama yao before mama yao pass. So hapo kuna kizungumkuti. So it's sad. Na that's why uliona Kanyari akilemewa kuchukua wale watoto. Angeenda wachukue by force by fire. But akiwachukua atakuwa ameweka kidonda kwa roho zao, cause wanapenda Tash pia. Watakuwa wana feel like wamembetray. Imagine all that time ameishi na wao, wame bond and all that, and then wakuja tu kutolewa hivi ni kama yeye ni mnyama kwao. So nyinyi wenyewe mmejisikizia. Mimi sitaki mtu aseme oh, uongo, oh nini. Najua kuna wenye hawapendi Tash juu amekalia watoto ambao sio wake na wake ameacha. But you never know ni kitu gani imemkalisha pale. It's either walikuwa na ahadi, ahadi, is it ahadi? Maybe kuna ile tu ile is it a promise? Maybe kuna kitu alipromisingi Betty before Betty apass. Akamwambia that hata ukienda I'll make sure I'll take care of your kids. Na unajua vitu kama hizo zinaweza kuja kama laana, maybe ukipromise kitu and then you don't fulfill it, ama maybe mtu akwambie hao watoto ni mimi nimekuachia na usiwe wapea mtu, and then ifike to a point umehand over watoto to other people and then watoi waanza kuteseka. So hiyo ni curse kitu ya kwanza. So maybe Tash hiyo ndio hofia sana kwa life yake. Maybe ako pale and after watu wamefikisha like 18 years, yeye anaweza jishughulisha na mambo zingine. Yes, and as long as Kanyari is comfortable and as long as they are in good terms, cause pia nyinyi mlisikia Kanyari akisema that wako sawa and Tash is one of them, Tash is family, and yeye ndo ataishi na wale watoto for the time being mpaka pia yeye akuwe na apate bibi, tena anaweza enda watoto wake wakuja waishi pale. So hiyo ndio maneno iko. Mimi sijui guys what you think. He's a caring dad. Kama anaweza ambia mtoto nimeweka remote nimeficha, cause una concentrate sana na TV but concentrate na kusoma. Huyo ni mtu anajali. Like huyo ni mtu anataka future ya watoi ikuwe best. Wasihangaike kwa hii life. Sasa yeye ametake role ya mother na dad at the same time. So ako na kibarua mingi sana. Na mimi hata ushangaa watu wakikuja kutustash na wajui ile like ile burden. Is it a burden?
Ako na mzigo kubwa sana, ni ye mama, ni ye baba, na si rahisi, si rahisi. Watoto wangekuwa na complaints, ingekuwa inatu stress, but watoto wako na furaha, so hiyo ituhusu. Tuendelee tu na kuwaklapia, kuwa encourage wakiwa na Kanyari, kuambia hivyo mnafanya iko sawa, but ukiwaonyesha matusi watafika mahali na watasema, "Ah, kama hii ndio inafanya nitusiwe, let me just walk away." Na si fair, 'cause itakuwa like wale watu wameachwa mahali pabaya. So that is it. Let me know what you think. Subscribe, like, share and comment, and let's meet on our next video.